Hey darling, karibuni katika YouTube channel yetu. Mkononi na nywele mpya kabisa inaitwa Pisi Kali, all the way from Darling Tanzania. Kama ni mgeni bwana, hakikisha umesubscribe, na leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kusuka nywele hii. Namba yake ni 2 ya 30. Kwa unapokwenda dukani basi ukihitaji rangi ambayo nimetumia mimi, hakikisha unapata 2 ya 30. Cha kwanza anza kusuka mistari upande wa ndani kama hivi ambayo sisi tumesuka ni mistari tu ya kawaida, unaweza kuweka mbinjuo whatever. And then baada hapo sasa tutaanza kuweka nywele yetu kwa kui crochet kama hivi ambavyo unaona. Hakikisha kwamba unaifungua sindano yako, unachomeka sindano kisha unaiweka nywele yako ya pisi kali, okay? Baada ya kuweka, make sure kwamba unaivuta kuanzia upande wa mwisho ili usimuumize mteja wako. Kucrochet, kuweka style ni vitu virahisi. Sasa utategemea wewe upande wa mbele utahitaji kuweka style ya namna gani. Mfano kwa sisi hii siku hii ya leo tumeweka style lakini tumesuka tu mistari kawaida. Kwa nazidi kukusisitizia kwamba kwa wewe ambaye ni mgeni, hujawahi kusoma katika YouTube channel hii, aidha hujui jinsi gani ya kusuka nywele za mkono, hakikisha unapitia mafundisho ambayo yamepita, andika tu jinsi ya kusuka nywele ya mkono na Farida Othman. Baada hapo andika jinsi ya kusuka mbinjuo na Farida Othman. Basi utajikuta unasoma vitu vingi kiasi ambacho tutakwenda barabara kabisa. Wakati mwingine kwamba unakuta labda umekwisha kujua kusuka, lakini mwingine ulichelewa kutujua, jamani, umechelewa kuiona YouTube channel hii, basi nikwambie bado hujachelewa, wakati ndio sasa. Angalia video zilizopita ili tuweze kwenda barabara kabisa. Wale ambao mna crochet jamani, ni jinsi gani ya kupangilia nywele, ona jinsi ambavyo sisi tunapangilia nywele yetu. Make sure kwamba unaipangilia nywele hatua kwa hatua kiasi kwamba hata mteja akija na bunda moja liweze kumtoshea katika kichwa chake. Pia nikwambie kwa wewe ambaye unajifunza YouTube, tunakukaribisha katika darasa letu la live. Chuo kipo Tegeta, Tanzania. Mafunzo tunayotoa ni ya uhakika na watu wengi sana wamenufaika na mafundisho yetu. Pale na hapo nikusisitize kwa wewe ambaye unatamani kupata namba zetu za simu ni kama ambazo unaziona katika screen. Pia usisite kutembelea YouTube channel hii kwa sababu kila siku tutakuwa tunaposti kitu kipya. Umeona, kwa mfano katika nywele yetu hii tumetumia bunda moja tu la pisi kali na nywele nyingi nyingi mno. Kwa hiyo make sure kwamba unasuka nywele yetu pendwa ya pisi kali kutoka Darling Tanzania. Darling Industry wana nywele nyingi sana kwa ajili yetu. Kwa hiyo make sure kwamba unaendelea kuwa nasi upate kujifunza nywele hizo. Kwa wale ambao mtatoka mikoani na mtamani kuja kujifunza Dar es Salaam, namba niwaambie kwamba hostel zipo. Hostel zetu ni shilingi 100,000 kwa muda wa mwezi mmoja. Unapokuja kujifunza kwetu, basi yapo mambo mengi ambayo utapata kutoka kwetu sisi. Pia nikwambie tuna ada kuanzia shilingi 300,000 mpaka shilingi 600,000. Kwa wale ambao wanasoma full course ni shilingi 600,000. Kwa wale ambao wanasoma masuala ya kusuka na kupamba maharusi ni shilingi 300,000. Kama una swali, una chochote kuhusu crochet hii ya pisi kali all the way from Darling, niandike katika sehemu ya comment hapo chini, nami nitakwenda kuelekeza barabara kabisa. Yes, kwa jitahidi bana, kila siku unapitia hapa kwa sababu tutakuwa tuna vitu vipya na tutakuwa tunaingia live kwa ajili yako wewe mteja wetu au mwanafunzi wetu mzuri. Kwa wateja tu, karibuni kusuka nywele hii, kila kitu kwetu ni shilingi 45,000 tu. Yes, kwa wewe ambao utasuka na upo mkoani unatamani kututumia picha, tutumie ukiwa na bango lako la nywele husika, kama ni pisi kali whatever. Huu ndio muonekano wetu wa mwisho. Kama unavyoona, huu ni upande wa mbele na huu ni upande wa nyuma. Tumetumia rasta bunda moja tu la pisi kali. Ona unavyokaa. Uzuri wa hii nywele unaweza ukaitumia zaidi ya mara moja, mara mbili mpaka mara tatu. As you can see, mrembo wetu mzuri kapendeza. Mimi niseme asante kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia katika YouTube channel hii na endelea kuwa nasi. Hakikisha umesubscribe, hakikisha unaandika comment katika sehemu ya comment hapo chini, na kwaherini.